Naam, mtazamaji bwana, leo tumekutana na stori ambayo kiukweli ni ya kusisimua na tukaamua tufunge safari tuje tuweze kuzungumza na mama hapa ambaye kiukweli historia yake ya maisha inaweza ikakufundisha kitu kwa namna moja au nyingine, unaweza ukajifunza kitu hapa. Na leo atatuelezea jinsi maisha yake yalivyokuwa hapo awali, hali ilivyokuwa na mpaka sasa hivi na huko mbele ni nini hasa changamoto ambazo zinamkabili. So si ya haya yote ni kwamba kutokana na ugumu wa maisha akaamua kujiunga na moja kati ya makundi au vyama ambavyo vinafahamika kwa jina la Freemason, vitu ambavyo vilishawahi kutrend sana miaka ya 2013 14. Hicho chama alijiunga tokea kipindi hicho mpaka leo hii. So atatuelezea jinsi amenufaika nini na pia vile vile wapi ambapo amekutana na changamoto mpaka leo hii akaamua kutuambia tuje hapa tupige naye story na atuelezee kisa cha maisha yake kwa ujumla kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So tutapiga naye story hapa leo. Habari za saizi mama?
Salama baba.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Na ungejitambulisha unaitwa nani, alafu tuendelee kuzungumza kuhusiana na historia ya maisha yako kwa ujumla.
Mimi mzaliwa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Kwa sasa naishi Dar es Salaam, wilaya ya Temeke.
Kipindi cha maisha yako ya hapo awali ulikuwa unaishi Kahama kwa
Kipindi cha hapo mwanzo nilikuwa naishi Kahama. Bado nilikuwa naishi Kahama, nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa ni mkulima tu wa kawaida. Nilikuwa nalima mahindi, mpunga, halafu nilikuwa nafanya na biashara ya kulima lima mama mboga mboga. Nikilima mboga na zikikua nafunga mafungu yangu 60, naweka kwenye beseni, natembeza mtaani.
Biashara hiyo umeifanya kwa muda gani?
Nimeifanya kuanzia toka mwaka 90. Ndio nikawa nafanya fanya biashara hiyo, baadaye nikapata mwanaume akanioa. Ndio. Baada ya kunioa mimi nikaendelea tu na biashara yangu ya kulima lima mboga, lakini huku naishi naye nikabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo baada ya maisha yangu hapo kukaa kaa, nikakaa naye vizuri tu. Matokeo yake baadaye tena nikaona, unajua tena wanaume baba anaanza kubadilika kidogo kidogo. Basi mimi nimekaa, nimeishi sana, nimetembeza mboga sana, lakini maisha yalikuwa ni magumu sana. Kulima, nimehangaika sana kwa muda mrefu. Sasa baada ya kutoka huko sasa nikaamua nikapata mtu akaniambia kwamba mimi ninafanya biashara Dar es Salaam. Basi nimetoka kule nikaja, nilivyotoka shambani nikamshirikisha mume wangu. Mume wangu, kuna rafiki yangu amesema kwamba anafanya biashara Dar es Salaam. Vipi, unaonaje huu mpunga wetu na sisi tukoboe ili kusudi tumpe akatusaidia kutuuzia huko, labda tunaweza tukapata kipato kikubwa kidogo. Ndio sasa mume wangu baada ya kumwambia akaniambia kwamba subiri kwanza nijifikirie, maana mtu kumpa tu mzigo bila kumfahamu vizuri tunaweza tukala shoti. Basi kabidi mimi nikakaa nikamwacha ajifikirie kwanza. Ndo tumekaa baada ya mwezi, yeye sasa ndo akaja kunikumbushia, vipi yule rafiki yako? Nikamwambia sasa hivi ameenda Dar es Salaam, tumsubiri akirudi nitakuja nimuulize, ndio tutaendelea sasa na mipango mingine. Basi tumekaa, baadaye yule dada akarudi. Alivyokuja na mimi kwa kuwa nilikuwa na shida, nikamkimbilia nikamuita, jamani, ndugu yangu, mimi yule mwanaume nilivyomueleza mume wangu amekaa sasa amejifikiria, amesema sasa hivi anakuhitaji, twende tukakae tufanye mazungumzo tuelewane, kama ataweza ukielewana naye vizuri tukoboe ule mpunga wetu tukupe, wewe ndo katuuzie.
Na huyo, kwa hiyo huyo dada wa kwenda kuwauzia mpunga mlikuwa mthamini vizuri?
Yaani sasa yule ameanza biashara ya kuja huku kuuza, anakoboa mpunga, anakoboa mpunga, anapata mchele, analeta huku Dar es Salaam. Lakini tunakaa kijiji tofauti. Mimi nakaa pale Kagongwa, yeye kuna kijiji kinaitwa Bani.
Ndio anakaa huko yeye. Lakini sasa baada ya kuonana naye tulifahamiana tuko mashineni. Baada ile mizunguko zunguko yangu nazungusha natembeza mboga, ndo nikaonana naye huko mashineni.
Kipindi hicho ulikuwa unauza mboga na pia vile vile unalima mpunga na kuuza.
Kwa sababu mimi masika nalima mpunga sana, kama vile chakula cha nyumbani labda na biashara. Lakini sana sana kazi yangu kubwa kiangazi nilikuwa nalima mboga na kutembeza mwenyewe.
Baada ya huyu binti kuja tena, ukazungumza naye, nini kilitokea?
Mimi nilipozungumza mimi na mume wangu na yule binti, mume wangu alikubali. Akasema sasa kwa sababu sisi ni wageni hatujui Dar es Salaam, inabidi sasa mimi nikoboe mpunga wangu, tuongozane mimi na wewe mpaka huko Dar es Salaam nikajue sehemu unapouzia. Ndio ikabidi sasa yeye wakaondoka na mume wangu, wakaja mpaka huku, wakauza mpunga, wakarudi.
Ulikuwa kiasi gani mpunga unapatikana?
Yaani tulinunua kama gunia 100. Gunia 100 hapo alivyokoboa zikatoka gunia 85. Ndo akapakia gunia 85 wakaja nazo. Maana yule dada ile alikuwa na mtaji wake kama gunia 200. Ndo tukaja nazo, akaja akashusha Tandika.
Baada ya kuuzwa hizo gunia, kwa hiyo aliongozana na mmeo, wewe ulibaki Mwanza?
Mimi nilibaki Kahama. Wamekuja wameuza, baadaye wakarudi. Sasa alivyokuja akaniambia, bwana mimi nimeshauza, lakini sasa hela niliyopewa nimepewa nusu. Nyingine tena atanitumia baadaye. Lakini hii nusu inatosha kuanza kukusanya tena mpunga mwingine, kwa sababu huu tuliouza ulikuwa ni wa kwetu. Sasa kama ni wa kwetu, sasa hivi nimepata hela kwanza kununua sasa mchele mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa yeye akawa anatembea na yule dada kupita mashineni kununua mchele kabisa, sio mpunga tena. Akawa ananunua akijaza mzigo anakuja nao huku. Sasa nimekaa muda mrefu mimi nikilima mboga zangu, naendelea tu ile kazi yangu ya kutembeza mboga. Baada ya hapo nikamwona sasa amekuja kama tripu 3. Nikaona mume wangu ameanza kubadilika.
Baada ya kuwa alikuwa anakuja yeye mwenyewe au na yule dada pia wanaongozana?
Anakuja na yule dada anaongozana. Basi mume wangu pale nikamwona akaanza kubadilika. Alivyoanza kubadilika hapo, kila akija mara anakuja na mwanzo alikuwa akifika tu akiuza anarudi. Baadaye tena akawa akija akiuza anamaliza mpaka wiki nzima. Akirudi ukimuuliza anakuambia biashara ngumu sijui nini. Basi nikabidi mimi kuendelea tu, lakini kazi yangu ile kutembeza mboga natembeza tu. Naenda nang'oa mchicha nafunga kwenye beseni langu natembeza kama kawaida yangu. Tukaendelea na hayo maisha. Baadaye nikaona tena mume wangu, sasa mbona tena anakuwa anabadilika? Mwanzo alikuwa anaenda anawahi kurudi. Lakini sasa hivi akianza anaenda anakaa muda mrefu sana. Basi tumekuja kukaa kidogo, akaja mara ya mwisho akanishauri, akaniambia, mke wangu, kwa mimi nilikuwa naomba hivi, hii biashara ndio fanya fanya, naomba sasa hivi nimeshapata mtaji kidogo, tuhamie na sisi Dar es Salaam. Naona nikamwambia sasa kama tutahamia Dar es Salaam, je, haya mashamba yetu inakuwaje? Maana mimi kazi ya biashara ya mboga mboga mimi nimeizoea. Akaniambia haina shida. Unaona? Wewe ukienda huko mke wangu umelima sana. Toka usichana wako nalimaga, tukienda Dar es Salaam utapumzika kulima. Basi mimi nikamwambia, nikaona sio mbaya. Ni wewe tu mume wangu, maana mimi nakusikiliza wewe. Basi tumekaa, tumekaa. Baadaye ndo akatangulia yeye kuja Dar es Salaam 2008. Akaja huko akakaa. Baadaye mimi tena nilivyomaliza kuvuna sasa, ikabidi nikakusanya chakula changu, chakula sisi nikaweka ndani. Akanitumia nauli nikaja. Nilipofika huku nikaona da, maisha ya huku ni afadhali kidogo, lakini Lakini nimekaa nimekaa nimekaa. Sasa kumbe mume wangu yule dada yule ameshamchukua tena, amekuwa kama vile mwanamke wake sasa. Baada ya kumchukua yule dada, mimi najua labda ni wafanyabiashara wenzake tu, kwa sababu yeye ndo kamuongoza kuja huku. Kumbe ndo ikawa ndo mazima. Ikabidi sasa mimi mume wangu akawa amenitelekeza,
Mtoto.
kanitelekeza na yule mtoto. Alafu huyo mtoto sasa alikuwa bado anasoma. Mwanzo alikuwa akirudi nyumbani, anarudi mara na kazi huko, sasa hivi tunaenda kuenda sijui mashine gani, mara sijui tunaenda wapi, unajua sasa hivi tunaenda polini. Anaondoka tena tunaenda kununua mchele. Baada ya kupanga sasa, mimi amenipangia hapa Temeke tuna vyumba viwili, kilikuwa cha kulala mimi na mtoto wangu. Mtoto wangu analala cha kwake na mimi cha kwangu. Anaenda ananunua mchele analeta, anakuja anauza hapa Double Kibini. Ameuza uza, baadaye kitokeo cha hapo nikawa simuoni tena, sijamuona tena. Kila nikipiga simu yake haipatikani, nikija huku nikiuliza simpati. Kwa kweli nilianza kuchanganyikiwa, kwa sababu nyumba ni ya kupanga, halafu kodi nitapata wapi? Sina biashara wala nini, na yeye ndio nilikuwa namtegemea. Basi nilipotoka hapo sasa nikajiongeza kwamba nifanye nini na umri mimi nimetelekezwa, niko mjini. Anaendaga sehemu za Masaki Masaki huko, tukawa tunaenda sasa kutafuta kazi za kufuafua ndani. Ukipata kazi, ukifika hapo napewa nguo nafua, ukipata hela yako 7,000 8,000 narudi nyumbani. Maisha yangu ndio yakaendelea kuwa magumu sana sana sana, yaani kupita kiasi, mpaka ikabidi yule mwanangu kaacha shule.
Ameacha shule akiwa na umri gani na alikuwa darasa la ngapi labda?
Ameacha shule akiwa form 4. Hakuimaliza form 4.
Na labda uliamua kuzungumza labda na ndugu, kwa sababu ukiangalia ulikuwa na majukumu ya kumsomesha mtoto, kulipa kodi na vitu vingine kama hivyo. Ulikuwa huna biashara kama ulivyokuwa unafanya kule Shinyanga. Huku ulikuwa unategemea biashara ya mume wako ambayo mlikuwa mnashirikiana kwenye mambo ya mpunga wakati amewatelekeza. Ndugu labda ulijaribu kuzungumza nao?
Kusema ukweli, mimi kuzungumza na ndugu siwezi, kwa sababu mimi kule ndugu zangu wote sisi tunakaa kijijini. Ni kijijini ambao ni watu ambao ukoo ambao hatuna hata kipato. Kwa sababu hata kama nitamwambia mwenzangu na yeye mwenzangu analia kama mimi. Halafu cha pili, huyu mume wangu sasa hana hata ndugu yake. Ana kakake mmoja tu na dadake mmoja ambao wamezaliwa naye. Lakini huyo kakake mwenyewe yupo kwenye nyumba ya kupanga. Huyo dadake mwenyewe ni mgonjwa. Kwa hiyo sasa hapo hata kama nitamwambia vipi? Ila taarifa za kwamba jamani mimi nilipofika huku ndugu yenu amekuwa hivi hivi hivi, taarifa wanazo, maana nilimwambia kaka yake, nikamwambia dada yake. Kwa hiyo hata ule ushirikiano watanisaidia nini? Cha msingi tu mtu aliyenijibu mimi ni yule kaka yake, kwamba sasa shemeji, nyinyi wewe mwenyewe ulikubali kutoka huku kwenda huko, pambana, kama inawezekana urudi huko. Urudi tu nyumbani. Basi nikaona sasa mimi kurudi tena nyumbani, ndio ipo nilipoamua sasa kuanza kutafuta tafuta hiyo kazi. Naenda nafika hapa napewa nguo nafua, mara nazunguka hivyo hivyo, ikawa ndo maisha yangu ya kuzunguka mjini.
Katika maisha hayo ya kuzunguka na kufanya kazi hizo za kufua na vitu vingine kama hivyo, labda ilikuwa inakidhi mahitaji?
Yaani kwa kweli kuikizi mahitaji ilikuwa haikizi, kwa sababu nilikuwa napata tu nafanyia ni kazi mradi mkono uende kinywani. Kusema mahitaji yanaikizi hakuna.
Changamoto ambazo ulikuwa unapitia kipindi hicho zilikuwa ni zipi sana sana?
Changamoto nilizokuwa napitia ni ngumu sana, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza ukaitwa, mama, tunakuomba njoo tufulie.
Ukifika pale unaweza ukapewa nguo za kufua, unaweza ukaanza kufua pale. Baada ya hapo tena anakubadilikia, kwa sababu kufua anafua nguo watu mbalimbali. Unaona, unaweza kukuta mama anakupa nguo zake ufue, mara nyingine unaweza kukuta baba anakuambia nguo zangu hizi hapa. Kwa sababu mtu unatembea inabidi watu wanaambizana kwamba kuna mama fulani anapita waga na tafuta kazi za kufua nini, wanaambizana. Changamoto moja, nilienda kwenye nyumba fulani hivi, baba mmoja aliniita kwenda kufua. Nilienda akanipa nguo za kufua, lakini baada ya hapo kanibadilikia. Sitakuja kuisahau hiyo siku.
Ungetuambia labda ni nini kilichotokea?
Kilichotokea ni kwamba mimi tulikubaliana kufua, lakini hatukukubaliana mambo ya mapenzi tena. Maana yeye nilivyoenda pale nimefua, nimemaliza, nikaanika nguo. Baada ya kuanika nguo zangu nikamwambia baba, naomba hela yangu kwa sababu nimeshamaliza. Akaniambia njoo nije nikupe hela yako, nikijua ni mtu mzuri tu. Lakini baada ya kufika mle ndani kwenda kuchukua ile hela, haikutokea kama tulivyokubaliana. Ikabidi yule baba ndo kunivuta kwa nguvu na kunibaka.
Pole sana, pole sana. Je, pole sana. Baada ya hayo yaliyotokea, labda ni hatua gani ambazo ulichukua?
Kwa kweli mimi sikuweza kuchukua hatua yoyote. Baada ya kumaliza ada yake, alinipa hela yangu, lakini alinipa hela iliyozidi hata hiyo hela niliyofulia. Ikabidi niondoke nyumbani. Nilipofika nyumbani nilinunua chakula.
Pole sana. Naam, mtazamaji, kama unavyoona ni mapito ambayo amepitia mama yetu hapa leo, na ni changamoto nyingi sana amekutana nazo, japokuwa watu wengi sana wakiona watu wamefanya maamuzi magumu huwaga wanachukulia poa, lakini ni kutokana na ugumu wa maisha na changamoto ambazo watu wanapitia zinapelekea kufanya maamuzi mazito. Naam. Baada ya hapo nini kilitokea?
Baada ya hapo nilirudi nyumbani, nikaja nikapika. Nimemaliza kupika, nikatoka hapo nikaenda sokoni. Nikakuta dada mmoja ana gari, kanunua vitu vyake sokoni hapo. Akaniambia, mama, naomba nisaidie kubeba hivi vitu, nisaidie kuweka kwenye gari. Basi nikamsaidia vile vitu, tukatoka pale sokoni kupeleka paka pale barabarani. Baada ya kumsaidia kuweka, alivyomaliza anataka kuondoka, nikamwambia, mwanangu, samahani, naomba nikuulize. Akaniambia, mama, bila wasiwasi, niulize tu. Nikamwambia, naweza nikapata kazi kwako? Ya kufanyaje mama? Nikamwambia mimi kazi yote, hata kufua, kazi yote tu, hata kazi za kukusaidia, kazi za ndani niwe nafanya, narudi, naweza nikapata kazi? Akaniambia, usijali mamangu, naomba unipe namba zako, mimi niende kwanza nyumbani, alafu nitakupigia simu. Basi nikampa namba zangu za simu, akaenda. Nimekaa kama siku mbili tatu hivi, akanipigia simu, mama uko wapi? Nikamwambia niko tu nyumbani, naomba nikukute pale ulipokuwa unanipakilia mzigo.
Akasema haya. Basi na mimi nikaoga haraka haraka nikamaliza. Sikuweza kwenda peke yangu, lakini kwa sababu mtu simjui, ikabidi niondoke na rafiki yangu. Nikamwambia twende bwana, mimi hapa kuna mama fulani amesema nimkute aje anichukue tuende, kuna sehemu fulani ananipeleka. Nikaondoka mimi na rafiki yangu. Tulivyoenda tukakaa tukamsubiri muda, yaani mpaka tukataka kukata tamaa. Nikaona baadaye akanipigia tena simu, vipi mama, umefika? Nikamwambia ndio nimefika. Alipofika yeye katukuta mimi nimesimama, akaniuliza na huyu? Nikamwambia huyu ni rafiki yangu, na yeye huwa tunazunguka naye katika yale mambo ya kutafuta kazi. Basi akatuambia panda kwenye gari. Tukapanda kwenye gari tukaondoka naye. Tumeenda kuna sehemu ametupeleka, sijui panaitwa nini pale, panaitwa sijui nini pale, katupeleka yani mitaa ya kule Kariakoo, yani mingine nashindwa kui. Alisema pale panaitwa sijui Msimbazi, sijui Msimbazi Center pale, ndo akametupeleka huko Msimbazi Center. Tukaingia mle, tulivyoingia jumba kubwa, tukaanza mimi na mwenzangu sasa tunabonyezana. Unaona maisha ndo haya sasa. Sasa sijui anatupa kazi gani. Basi tukakaa pale, katutengea chakula, tukala, tukamaliza. Da. Sasa alichotuambia, kukaa kidogo kuna baba fulani akaja mnene. Basi tukakaa naye pale, yule baba akatujioji, vipi mnafanya kazi gani? Tukamwambia sisi hatuna kazi. Kazi zetu ndo kama hivi kutafuta tu kufuafua na nini. Unaona? Akasema nikiwapa kazi mnaweza kufanya? Tukamwambia sisi kazi yote tunafanya, haina shida kabisa. Kweli kweli. Basi yule baba akatuita, tukaenda kule chumbani. Kufika kule chumbani akatufungulia boksi hivi. Mnaliona hili boksi? Tukamwambia ndio, tumeliona. Mmelipenda mjalipenda? Tukamwambia tumelipenda. Mmelipenda? Ndio, tumelipenda. Kwa hiyo mnafikiriaje kulichukua hili boksi? Mnaweza kulichukua? Mimi nikamwambia kwa kweli hili boksi mimi siwezi kulichukua. Na mwenzangu akasema hata mimi mwenyewe siwezi kulichukua. Kwa nini hamwezi kulichukua? Mimi nikamjibu hichi kitu kilichoko humu ndani ya boksi sijawahi kukiona maishani mwangu, ndio maana nashindwa kukichukua. Kwa nini? Hapana. We mama, hivi nyinyi mna shida kweli nyinyi? Tukamwambia yani sisi tuna shida, ila hicho kitu tulichokiona huko kwenye boksi kinatushangaza, hatuwezi kulichukua hilo boksi. Na kweli hilo boksi tulilopewa, tulilofunua kuliona hivi, pesa zimejaa. Ndio maana tulitetemeka kwamba hizo pesa tunazichukua kwa kazi gani tulioifanya. Ikabidi tukashindwa. Akasema nyinyi hamtaki kazi. Tukasema sisi tunataka kazi, lakini sio kwa mzigo kama unaotuonyesha. Unaona? Basi akasema mimi naondoka, ila baadaye nitawatafuta. Yule baba kaondoka, sisi tukabaki na yule mama. Basi yule mama sasa ndo tukakaa naye pale sebuleni, akaanza kutuelezea. Akasema nyinyi si mnataka maisha mazuri? Tukamwambia ndio, tunataka maisha mazuri. Akasema sikilizeni niwaambie, hapa kinachotakiwa kuna kazi moja tu, mkikubali mtakuwa na maisha mazuri. Basi.
Kazi gani hiyo? Tukaona kama vile anatutisha. Sasa tukawa mimi na mwenzangu tunabonyezana, yaani tumeogopa, maana ile nyumba tu tulioingia tunawaza kwamba tutatoka au vipi, hatuelewi. Basi yule dada akatuambia, bwana, mimi nina watu wangu na mkitaka muwe kama mimi, kubali kuingia ufirimaso. Ufirimaso kwanza ndo nini? Ufirimaso ndo nini? Akasema yani ni kazi ambazo za kufanya utajiri, yani hauchukui muda ukatajirika. Tukajiuliza kwanza, ufirimaso hizo kazi zenyewe sisi hatuzijui. Basi akatushawishi sana pale, ingieni, unajua sasa hivi maisha ni magumu. Kwa mfano hapa si nimewaulizia kabisa, amenielezea haya. Kwa mfano wewe sasa hivi hapa si unaona wewe umesema mume wako kakukimbia, amekutelekeza. Haya ndio umezunguka kutafuta kazi, kufua, utafua majumbani mwa watu mpaka lini? Mkubali tu nyinyi muingie ufirimaso. Sasa kipindi hicho
Ni mwaka gani labda?
2019. 2019.
Kipindi hicho ndio habari za Freemason ndio zilikuwa zinaanza kusambaa zaidi hapa, si ndio?
Habari hizo zinasambaa sasa kulingana na mimi mwenyewe bado ndo kwanza nimetoka kijijini, nilikuwa bado sijazijua vizuri.
Ulivyoambiwa kwamba kuna utajiri na ulivyouliza kwamba ni kazi za aina gani zinafanyika, labda nini hasa alikujibu vipi? Na yeye mwenyewe pia alikuwa tayari ameshajiunga au la?
Yeye huyo dada alishajiunga, ndio maana ile nyumba tuliyokuta anatuambia mimi na nyumba yangu na magari yangu naona. Kwa hiyo kwa mimi nilishajiunga tayari, naona. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka kuwa na maisha mazuri inabidi na nyinyi mjiunge kwenye chama chetu, naona.
Je, maamuzi yako yalikuwaje? Ulitoa maamuzi hapo hapo au ulichukua muda?
Hapana, tulimuomba kwamba tupe muda kwanza tukajifikirie. Tunakuomba kwanza, tunaomba utupe muda tukajifikirie kwanza. Mimi nikamwambia, mimi nakushukuru sana kwa wazo lako zuri, ila tunakuomba tuende kwanza nyumbani tukajifikirie. Basi akatuambia kama nyinyi mnaenda kujifikiria haina shida, na hapa nafasi nendeni mkajifikirie, mjiulize nyinyi wenyewe. Baada ya kutaka kwenda nyumbani sasa, akatupa mimi, akanipa 30,000 na mwenzangu 30,000, na akatuchukua na gari yake akatuleta mpaka hapa Tandika, akatushusha. Basi tukarudi nyumbani hapo tukakaa. Kwanza kabla ya kufika hata nyumbani ile tulivyofurahia, tukapita hapo. Mimi nikachukua siku hiyo hata nikachukua kilo 1 ya nyama, mimi nikafurahia na mwanangu. Mwenzangu akasema mimi sichukui nyama, mimi nachukua samaki. Mwenzangu akanunua samaki, tukaondoka. Tukaenda nyumbani kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Mimi nikabidi nifike nyumbani nipike haraka haraka, na mwenzangu akaenda kupika. Ikabidi tukutane jioni. Tulivyomaliza kupika, mwenzangu ndo akaja, kwa sababu mimi ndo mkubwa yeye mdogo. Akaja, ndo tukakaa sasa kujadili vipi mwenzangu. Tulivyokwenda kazi hatujapewa. Haya, tunaambiwa kazi hiyo tunaambiwa ni kazi ya Freemason. Je, itakuwaje? Sasa mwenzangu ndo akaniambia, wewe mwenzangu, mimi naona wewe bora tukubali ile kazi. Uliliona lile box, ile mihela ile. Sisi tunaweza tukapata na sisi mihela tukaachana nao mambo ya kupita mitaani tunatafuta kazi. Mimi nikamwambia wewe huogopi? Hiyo kazi mihela tu hivyo, sasa hatujui kama ni kazi gani tutakayopewa. Naona. Unajua tukisema ndio tumekubali, yeye ndo atajua atatupa kazi gani. Basi tumekaa hapo tumejadiliana. Tulivyojadiliana tukakubali.
Mkaamua mkubali.
Tukaamua tukubali.
Ndo tukampigia simu sasa, bwana we, sisi tumekubali hiyo kazi. Akasema basi msiwe na wasiwasi, mimi nitakuja kuwachukua. Ndo kweli tumekaa leo, tukakaa kama siku mbili. Ya tatu akatupigia simu, jiandaeni nije niwachukue.